Niliona post ya Ray C akisema kwamba ni kama vile anawahimiza wasanii ambao wa kitambo, I mean kwamba ma legends, na miongoni mwa watu ambao pia ashafanya kazi na Ray C ni wewe. Akisema kwamba anahitaji ama anashauri kwamba wasanii ma legend warudi katika mziki kwa sababu amesikiliza baadhi ya ngoma za ma legend, anaona kuna muda ama kuna wakati wanahitajika tena pia waweze kurudi studio kwa sababu kuna vitu vingi sana vinamiss katika mziki sasa. So nikasema ngoja nivute waya mpaka kwako, tuzungumze kauli ya Ray C, lakini kama wewe mdau wa mziki, ni kweli hiki umekiona, na kama unakiona nini ambacho kina miss katika mziki wa sasa hivi ambako nyinyi mtayari mlikifanya, na nini ambacho ushauri wako ni nini?
Anachokizungumza nimeshai pia kukizungumza baadhi ya interview, lakini kila kitu kinakwenda kwa time. Naona ni time ya kwamba kila mtu sasa masikio yake anamisi kusikia kile ambacho kinatakiwa uhalisia kisikie. Masikio huwa hayapendi fujo, ndio maana mbu akija katika sikio lako akipiga kelele unakasirika sana, hali ya kuwa wewe umetoka pia club umesikia mziki mkubwa kuliko kelele zake, lakini kelele zile za club hazikusumbui, zinakuburudisha, huyu anakusumbua. Umeelewa? Ndivyo jinsi ilivyo. Nimezungumza na Ray C, naona yupo sawa, lakini kuna vitu ambavyo watu wengi huwa hawavijui. Wasanii wengi wa zamani hawana uwezo wa promotion ya kisasa. Kumbukeni promotion zamani ilikuwa napeleka tu ngoma kali na ngoma yenyewe ndio inajieleza, na ma DJ wanaweza kuplay na ma presenter wakaweza kuipresent hiyo ngoma na ikawa promotion nzuri. Sasa hivi kuna promotion binafsi, mtu aweze kutoa hela, uweze kudili na huyu na huyu na huyu. So huo mfumo umebadilika wakati watu pia wakiwa hawajajiandaa, imekuja kama swala la ghafla. Unajua masuala haya ya sasa hivi, mfumo wa mobile society sio mfumo ambao ulikuwa umeandaliwa, ni kama mfumo kwetu sisi wa Afrika, hususan kwa Tanzania, kama umeingia ghafla bin vu, watu hawaelewi imekuwa kuwaje mpaka tukafikia hapa. Kwa nafikiri pia moja ya vitu ambavyo tayari watu wako navyo na viliweza pia wasanii wa zamani kwa destroy, kwa sababu bado walikuwa na mfumo ule ule wa zamani wa upelekaji kazi, tofauti na sasa hivi mazingira yalivyo. Kiuwezo mimi sina hofu nao, ninaamini kwamba wana uwezo mzuri sana, lakini kuwezeshwa ni nani atawawezesha? Na ukiangalia pia game yenyewe inawezekana ikaa 80% ya watu ambao wanasukuma game, yani wamekaa kwa sababu ni plan B ya maisha yao. Plan A wengi walikuwa, mwingine kasoma chemistry au mkemia, lakini sasa hivi ni DJ. Mwingine kasoma uinjinia wa masuala ya minara, lakini sasa hivi ni mtangazaji. Kwa hiyo wamekaa kwenye sehemu sio za kwao. Kwa hiyo wanachofanya kwamba hata kama wataweza kudestroy haiwasumbui, kwa sababu hiyo ni plan B tu ya kwao, sio plan A ya maisha yao ambayo wangeweza kufanya vitu vizuri zaidi katika hiyo plan. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakaa kwenye sehemu sio za kwao, pia inasababisha kudestroy kile ambacho watu tumekiandaa kwa muda mrefu sana. Yuko sahihi, na mimi ni mtu ambaye pia nimefanya naye kazi, na kazi tulifanya ni kubwa mpaka leo. Kuna watoto wengine wa 2000 wamekuwa na hiyo kazi leo hii pia wanajaribu kutuma matusi kwa huyo huyo Ray C, kwangu mimi, kwa wengine kutukana kama kwamba hatujafanya jambo la maana. Lakini tumefanya kazi kubwa, na ni kazi ambazo kwa vijana sasa hizi inaweza ikawa pia nao kwao ni ngumu kuweza kuzitengeneza. Sio kwamba sisi tuna akili sana, lakini mfumo wa watu wa Kitanzania tunaujua ni mfumo gani tokea awali. Mfumo wa sasa hivi wa 2000, sisi tuna mifumo tokea wa 80. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi wa Tanzania asili yetu ni hii, na hivyo vyote itakavyokuwa, umbea ni sehemu yetu ya maisha. Umeelewa? Uongo ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo umasikini ni sehemu yetu ya maisha. Umeelewa? Na utajiri na hekima na busara na ukweli pia ndani yake, umeelewa? Na vitu vingine vizuri ambavyo kwa amani ni sehemu yetu ya maisha. Umeelewa? Kwa hiyo tunajua kabisa tunapotoa burudani tunatakiwa tukamate sehemu ile ya maisha ambayo kila siku yapo. Na ndio maana tunaweza tukatoa wimbo kama Vifutundu au wajuaji wa kusema na watu wakapenda, kwa sababu ndio maisha ambayo tuko nayo pia Uswahilini. Si umeelewa? Tukatoa ngoma kama Nipigie na video ukaona, umeona ina mandhari tofauti, yani hawa wako kijijini, huyu ni tajiri, lakini wote wanasimama kwenye mfumo mmoja kwamba hata tajiri kuna time vile vile kwa kipindi kile anaweza akakosa nini vocha kupigia, na hata kama sasa anaweza akakosa, sometimes anaweza kuwa kwenye simu hana hela, umeelewa? Lakini nyumbani anazo, dakika zimekata, kwa hiyo anaweza akatuma SMS tu, hebu nipigie, pengine yuko sehemu mbaya. Kwa hiyo ni maisha ambayo yanatokea katika kiuhalisia.
Kwa hiyo wasanii wa zamani alivyozungumza Ray C ni jambo sahihi sana, ni ushauri mzuri. Hata yeye pia kwetu alikuwa ni wa zamani kidogo, lakini tulimvuta tukafanya naye kitu ambacho kikubwa. Mimi ninamshukuru sana. Aliweza kutoa nafasi na aliweza kutoa ridhaa yake katika moyo wake na kufanya na wimbo ule wa Mama Ntilie. Ilikuwa sio rahisi kumfikia Ray C kama watu wanavyofikiria, lakini aliona kuna umuhimu wa kutushika mkono na sisi tukae sehemu na tukaweza kufanya vizuri pamoja na yeye. Kwa vijana sasa hivi ni ngumu sana, hawataki.
Okay, lakini mimi kuna engo ambayo nimemuelewa Ray C. Ni kama vile katika hiki kizazi cha sasa hivi, wasanii ukitaja kizazi cha sasa hivi ambacho kinaongozwa ni kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize na wasanii wengine, ni kama vile kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavyo ni kama vile haviwatoshelezi wasikilizaji, ni kama vile anamaanisha kwamba kuna kitu ambacho ama kuna vitu vinamisi kwao.
Diamond ni wa zamani, isipokuwa anafanya vizuri mpaka leo. Yule sio 2000, yule ni legend ambaye yuko vizuri katika brand yake. Hata Alikiba ni legend tu, yani ni zaidi ya Diamond, lakini yuko kwenye ubora wake. Sijui umeelewa? Na ukilinganisha nyimbo za mapenzi sasa hivi ni ngumu sana. Vuta picha kwenye taswira ya macho ya watu na masikio, Ali na Diamond ni watu kama wana mkwaruzano kiwatu hivyo jinsi ulivyo, mioyo yao ndio inaongea. Kwa watu nje wao wana yao yao ya kuzungumza pamoja na mambo yote hayo, lakini aliwezaje kuimba wimbo ambao kamshawishi mtu ambaye anaonekana kama ana competition naye wa utu? Kumfanya adui yako akupende ni ngumu sana kama hujafanya jambo kubwa sana. Sijui umeelewa? Lakini ni upendo na kila alichokifanya ni kikubwa, hata kama watu wanahisi kwamba hao watu wana tofauti, lakini Diamond aliweza kuappreciate ngoma ya utu akisema ngoma ni kubwa. Na nini ni kubwa? Kwa sababu Ali ni yule yule ambaye ndo aliimba nyimbo ya Mark Muga, mpaka leo hakuna mtu aliimba wimbo kama huo. Na ndio huyu huyu ambaye mko naye. Kwa hiyo ana experience kubwa sana. Huwezi kulinganisha na watoto wa sasa hivi hata siku moja. Kwa hiyo Ali ana uwezo mzuri, Diamond pia ni msanii wa zamani, lakini usasa ndio watoto tunokaa nao ndio wanatupeleka kwenye usasa ambao pia usasa wenyewe unatufanya kwamba tunapoteza uhalisia. Unaweza ukawa sasa, lakini hupotezi uhalisia. Si kama kuvaa modo, kwani modo ulianza jana? Modo ulianza toka mwaka 83. Kutoka 83 mpaka sasa hivi ni miaka 40 na ngapi? Watu walikuwa wakivaa modo huko. Bobu alikuwa anavaa modo. Arusha anaita mnyonyo. Umeelewa? Wengine wanaita pipe. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kawaida katika maisha ya mziki. Kwa maisha ya mziki ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie. Kupoteza uhalisia ni kupoteza thamani yako ulionayo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu kama Kiba, Malo, kuna mtu alikuwa anaitwa Malo hapa. Sawa eh? Watu wote wakawa wanacheza kiduku nchi hii. Staili za kucheza watu zilishindikana, lakini kuna mtu alitoa wimbo na watu wakapata staili ya kucheza. Sijui umeelewa? Sasa hivi watu wanakopi kutoka West Africa. Manake kama sisi wa Tanzania sasa tumefeli. Sijui umeelewa? Lakini tu kwa sababu vijana wengi ni kamdomo. Unaweza ukafanya jambo zuri lakini kamdomo, we hivi, we hivi. Hawajui hii game watu wamekwenda nayo vipi. Sijui umeelewa? Na uhalisia nataka niwaambie, hatushindani na tusingelipenda tushindanishwe.
Hatushindani na tusingelipenda.
Tushindanishwe.
Mbona kama umeniacha hivi?
Sisi hatushindani na tusingelipenda tushindanishwe.
Kivipi?
Mnaweza mkawa mnawaamini sana waliopo na mkatusahau sisi, mkaona kama tumeishiwa. Lakini mkitushindanisha, mkiwaambia hebu ingieni wimbo moja na hawa kaka zenu, mtawaona tunavyowafundisha hata studio. Usiimbe hivyo, imba hivi, hivi sivyo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi kushindana nao tunaweza kuwa tunajitusi wenyewe, kwa sababu sisi tunahitaji tuwafundishe. Hatuna cha kupoteza sasa hivi, tuna cha kutengeneza zaidi pale tulipoishia. Kwa hiyo mziki wa sasa hivi ni mziki tu wa kawaida sana.
Na sasa hivi ni uko sana na burudani, na burudani yenyewe sio kubwa kivile, ni ya kawaida. Ndio maana nyimbo huwa hazikai. Nyimbo wiki tayari imekufa, watu wanatafuta ngoma nyingine. Sasa wewe mkae mpaka leo mnasikiza Nipigie. Kwa hiyo ndo Tanzania ndo imeshindwa kabisa. Sasa ni watu wameshindwa kutoa wimbo mwingine ukafunika ule. Kwa hiyo ndo ukipiga wimbo tu na nikumbusha mbali. Kwa hakuna nyimbo nyingine ambazo zinakumbusha tu mbali. Muda wote huu miaka karibia sijui 10 na ngapi, toka 2009 mpaka leo bado nyimbo ni zile zile zinafanya vizuri. Ukaze girl unanifananisha na nani? Nataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, animaliza. Angalia nyimbo mpaka leo ikipigwa huo wimbo watu wana feel vibe. Kwa nini? Sio uchawi, sio mganga wala nini, lakini kilichofanyika ndani. Tunahitaji pia kuwafunza watu. Watu sasa hivi wanafanya mziki kwa sababu ya talent, sio kwa sababu ya elimu. Hawana elimu na wanachokifanya. Kwa hiyo pale ukitaka kuwasaidia elimu wanaona wewe kama ndo unawashobokea. Na ndio maana sometimes ma legend waga wanaamua tu kuachia tu, acha tuachie ndugu zetu, kwa sababu tukizungumza tutaonekana sisi sasa tumepoteza taswira, tunajipendekeza kwao. Lakini sisi kuwasaidia wao ni jambo muhimu, kwa sababu the end of the day wao ndo warithi. Sasa tutawarithisha nini? Wewe hujaona hata nyimbo sasa hivi ni matusi ni mengi. Wewe nyimbo sasa hivi unaweza ukasikiza nyimbo 10 na babako na mamako kama hujaskip moja. Lazima utapeleka, unakaa karibu na remote, unajua hapo linalokuja ni tusi. Unapeleka mbele. Hasa huu sasa huu sio kwamba eti tunakwenda na wakati. Mbona wenzetu wanaimba tu nyimbo ambazo hazina matusi na zinaeleweka na zinaenda na wakati? Sisi wenyewe ndo mfumo gani ambao umetuingia katika kichwa? So naona kuna haja kweli watu malejendari kurejesha kile walichonacho ili pia kuokoa. Kuna watu wazima wanakosa burudani. Sasa hivi ukienda mashughulini hakuna burudani halisi. Kwa hiyo hata shughuli sasa hivi zimepunguza kunoga. Zamani ulikuwa unasikia kigodoro kila mahali kwa sababu vitu vya kuwapa tu burudani vilikuwa vipo mpaka mitaani. Sasa hizi hakuna, ni vurugu mechi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tumejikuta kama tunajitafuta, hatujui tuko mfumo gani. Kwa hiyo unakuta sasa ukisikiliza ngoma ya zamani ndio unapata vibe. Sijui umeona? Yani hiyo ipo wazi kabisa. So mimi pia nitoe rai. Mimi nashukuru dada yetu Rais amelizungumza hili kwa upana, linatakiwa lifanyie kazi, na bahati nzuri sisi tuna naibu waziri mzuri sana, Hamis Mwinjuma, mheshimiwa Mwana FA, anajua kule game alikotoka. Sisi tuliwakuta kwenye game, sijui umeelewa. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunapata ushauri kutoka kwao, na wao wapo kwa ajili ya kusaidia sanaa. Kuna time pia wasanii wakiona kuna mahali kama hapaendi, wanatakiwa waende sehemu husika. Serikalini pia ni sehemu husika ya wasanii pia kuweza kupata msaada, kurudi kumpa mheshimiwa mipango, tunafanyaje, tunapoteza wapi, tuweke sawa hivi. Kwa mfano wizara inasema tunataka tuwasikie hawa na hawa na hawa na hawa na hawa, kuna media nani itakataa? Ukikataa si utaambiwa tu TCRA. Mama yupo, mama hana shida, mama hana deni. Mwambie mama, hichi kizazi unahitaji kukisaidia, unatufanyaje? Kuna mtu atakataa. Ukataa redio yako TCRA, tia lock your frequency kwanza, naona kama hatuelewani hapa.